E bwana, mambo vipi mwanafamilia wa D World of Entertainment? Karibu tena katika channel yako pendwa ambayo tunakusogezea mambo mbalimbali ya kiburudani ambayo yanakuwa yanazidi kutokea ndani Tanzania, lakini bila kusahau tunavuka nje ya mipaka, tunakwenda hadi huko nchi za wenzetu, tunakuletea mambo mbalimbali ya kiburudani. Sasa kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha una subscribe, ku like, ku comment na kushare. Ukisha subscribe tu unakuwa mtu wa kwanza kufikiwa na taarifa mbalimbali au daku, umbea, yote yanayohusiana na mambo ya burudani, unakuwa ni mtu wa kwanza. Sasa moja kwa moja tuende kwenye kitu ambacho kimenifanya mimi na wewe tukutane kwa siku ya leo. Sasa mrembo Rita ambaye ni ex wa Diamond Platnumz ameweza kupost katika ukurasa wake wa Instagram akiandika kwamba mimi na bebi wangu tutaachana tukifa, na akaweka emoji ya love. Lakini pia ameposti clip nyingine ambayo inamuonyesha yupo kwenye studio za Wasafi FM, location ndio inasoma hapo ikiwa inamuonyesha hapo. Sasa watu wengi wamekuja wamecomprise, wengi wamekuja wamelize kwamba huyu demu inawezekana kwamba anafanya hivi vitu ni makusudi, anafanya vitu kumharibia Diamond Platnumz. So wamekuwa wakicomment watu kwenye ukurasa wa Rita wa Instagram. Wengine wakawa wanasema unafanana na Zuchu, wengine wakawa wanasema wewe naye hupendwi, hebu kitulize, wengine wanasema oya, kama hujapata hela ya kodi sema nikupe. Sasa comment zimekuwa ni nyingi sana. Kidesign fulani wengi wamemchukulia huyu binti kama anafanya haya mambo kimakusudi, mradi tu kumuumiza Zuchu na yeye na Diamond Platnumz. Sasa kwa upande wako wewe unazungumziaje kuhusiana na hii issue ya Rita ambayo amekuwa akizidi kuifanya kila siku? Maana kila siku anaibua mambo, kila siku anaibua vitu vingi. Sasa kwa upande wako hebu drop your comment kuhusiana na hichi ambacho ameweza kukifanya Rita.